Na ujenzi mpaka ulipofikia hapa, maboma yote haya ni nguvu za wananchi. Kwanza kabisa, Mwenge wa Uhuru unawapongeza sana wananchi wote kwa ujumla wenu. Mliona umuhimu kwa kuwa wanafunzi walikuwa na banana katika shule ile, tukaona kuna umuhimu wa kuanzisha madarasa 15 na ofisi 5 ili basi wanafunzi wetu waweze kusoma katika mazingira rafiki na hatimaye waweze kutimiza ndoto zao. Lakini tumeona halmashauri imeona ni vyema kuchukua sasa mradi huu kwa ajili ya kumalizia. Tuwapongeze sana wananchi kwa kuibua mradi huu, na tuendelee tu kuwasisitiza kwamba tusichoke tutakapoona kuna changamoto yoyote, kwa sababu sisi Watanzania ni wazalendo, ni wamoja, lakini pia ni wasikivu, na kwa sababu tunafanya kazi zetu kwa umoja, tutakapoona kuna changamoto ya miundombinu yoyote na mahitaji yoyote, basi tusisite kuanzisha ujenzi, na hatimaye serikali yetu kwa sababu ni sikivu inatusaidia kwa ajili ya kumalizia miundombinu hiyo ili kutupatia huduma muhimu. Kweli unawapongeza sana, na ni matumaini kwamba kwa sababu mradi huu tayari uko chini ya halmashauri na tumeona tayari fedha zimetolewa na vifaa vingine vimetolewa, na tumeona ujenzi unaendelea, na tumeona hapa bati zimeanza kuwekwa na shughuli nyingine zinaendelea kwa fedha iliyotoka halmashauri. Kwa hiyo tuendelee kuwapongeza na kuwashukuru kwa hatua kubwa ambayo tumeichukua. Na siku ya leo Mwenge wa Uhuru umekuja kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi. Tumekagua ujenzi ulipofikia kulinganisha na gharama, lakini pia tukaingia kwenye nyaraka kuangalia kwamba kwa sababu sisi wananchi tumetoa tu fedha, kwa hiyo kuna wachache wetu viongozi walioteuliwa kwa ajili ya kusimamia mradi huu, kwa sababu wao ni wazalendo, tukawaamini, tukawapa kazi ya kusimamia mradi huu. Kiukweli wanaendelea kusimamia vizuri, na ni matumaini kwamba wataendelea kusimamia vizuri mpaka kukamilisha mradi huu. Na Mwenge wa Uhuru siku ya leo unaweka jiwe la msingi.
Makofi na vigelegele. Jiwe la msingi la ujenzi wa shule ya msingi Kisangani limewekwa na kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, Lieutenant Josephine Paul Mwambashi, tarehe 19 mwezi wa 9 2021. Mwenge wa Uhuru oye!